On 9th December 1961, Tanzania won her independence, overcoming centuries of colonial rule in pursuit of that beautiful ideal freedom. 60 years later, that love of freedom and our national identity runs through every Tanzanian. No matter where you go, you can feel that electric energy pulsing. You can feel it from the vibrant city streets of Dar es Salaam to the smallest villages of our rural regions. You can taste it in the thin air of the majestic Mount Kilimanjaro, the highest mountain in Africa, and feel it in the sand between your toes on the Spice Islands. You can track it in our history from the father of our nation to our renowned first female president. Tanzania is beautiful because it is more than just the Serengeti and the Ngorongoro Crater. Tanzania is beautiful because it is a story told by 60 million people. Tanzania may be defined on the outside by its natural beauty, but what truly makes Tanzania a true paradise is the people who live here. It is our multicultural population, our mosaic of languages, and our respect for one another that makes Tanzania a true wonder. For the past 35 of those 60 years, Easy Travel has infused that passion for the beauty of Tanzania, both inside and out, into all that we do. Our goal has always been to bring Tanzania to the rest of the world. Not simply the natural splendors of our landscape and wildlife, but the beauty in our people. Our guides, our mountain crew, and our planners who ensure that everyone who tours with us can also feel the passion that we feel each day we set foot on our soil. Happy Independence Day, Tanzania.
Muuza Maiti, muuza maiti, oh muzo Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Na maana Mshipulu ameongeza wakala kwenye himaya. Na nishazoea kuona wanaume, mbona huyu binti?
Za saizi.
Salama.
Karibu.
Asante. Ameshipulu nimemkuta, maana nahitaji kiungo. Ah, Ameshipulu.
Wewe koma. Ndio maana ulikatazwa kuvuta bangi na baba yako mzee Sobo. Baba yako alikwambia usivute bangi kwa sababu macho yanabadilika yanakuwa mekundu, na kweli macho yako yamekuwa mekundu na imepelekea mpaka kusahau. Unashindwa kutofautisha kati ya baba yangu na mie. Nakuuliza, unashindwa kutofautisha kati ya baba yangu na mie? Kwa nini unanitemia mshipuli wakati wewe shirikani?
Ndugu zangu, nadhani mnafahamu kuwa maiti ya sister imefukuliwa. Na hao watu waliofukua sio watu wazuri kabisa. Na maanisha katika hii dunia tunayoishi huwezi ukawaona hivi hivi kabisa. Hawa watu wamekuja kwa njia ya nguvu za giza na wapo hapa hapa katika huu ulimwengu tunaoishi sisi. Na hao watu wanajihusisha sana na kununua maiti. Hao watu wakishanunua hizo maiti huwa wanakatakata na wanaenda kuuza viungo. Kwa hiyo Bazuka husiki kabisa na ufukuaji wa maiti. Na kingine kuna rafiki yangu pia ambaye nitashirikiana naye, maana naye ni muanga mwenzangu, anaenda kumtafuta baba yake. Kwa hiyo tutaongozana. Na hivi ninavyowaambia hapa nishaoga dawa, na kesho alfajiri asubuhi, yani mapema sana, natakiwa nianze safari ya kwenda huko.
Mbona unaongea kirahisi rahisi hivyo? Yaani hilo jambo unalichukulia kama yani ni simple sana. Sikuelewi kakaangu.
Sikilize mdogo wangu. Sawa, mimi ndo kaka katika hii familia.
Wewe mwanangu, inakuwaje mpaka unalopoka lopoka amshipuli amshipuli? Unanijua sana au? Nakuza unanijua sana. Sikia bwana, yule mimi ni mwanamke wangu aliyekuwa pale. Na hajui kama Amrish Puri ndo mimi, kwa sababu Amrish Puri taarifa zake anazo, ni muuaji. Sasa haya, una shida gani mpaka unakuja kulopoka lopoka hapa?
Tusigombane. Mimi fuata kiungo.
Kiungo?
Yeah.
Kiungo gani?
Na kiungo chenyewe ni kolomelo la Tomboy.
Kolomelo la Tomboy?
Yeah.
Kolomelo la Tomboy. Kuna mdada mmoja hivi, yeye ananyanyua vyuma, ukimwangalia huyo mtandaoni ana trend sana kama mwanaume huyo mdada. Sasa sijamweka katika mfumo wa matomboi, sasa sijui mfumo gani, lakini kolomeo yake nadhani inaweza kukusaidia kwa sababu ina sauti nzito sana. Lakini ukiachana na hivyo pia Kuna koromeo nyingine nimehifadhi pale juu pale kwenye kisima kile, kisima kikubwa ndio chotaga tu maji pale kijijini. Kuna kwa hapa nimehifadhi koromeo yangu. Sasa labda nikakuonyesha ile kwanza kama itakuwa inakufaa tufanye biashara ile. Lakini ile nauza 500,000 bwana.
500,000? Ah, mbona maiti ya mkwe wangu mmenunua kwa 150,000? Nilimpa mzee Osama akawauzia nyinyi.
Osama katuuzia 150,000 sie? Maiti ile pale tena imechacha. Maiti yenyewe ana umbile la shoga shoga, sijui yule hata hajakaa vizuri. Mwanamume kaso mwanamume kalapatika akwambia line line.
Na nina umuhimu wa kulifuatilia hili swala maana yule ni dada. Kwa hiyo nikisema niache kufuatilia na mimi ndo kaka katika hii familia, kiukweli yani mimi mwenyewe nafsi itanisuta. Kwa hiyo hapa ninavyoongea asubuhi mapema sana alfajiri inabidi niondoke niende huko.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Ile tambua kwamba kukosa wavu na ndoano hakumfanyi mvuvi kuvua samaki kwa mikono yake mwenyewe. Unaenda huko umejipangaje?
Kuhusu kujipanga, mimi nimejipanga kama nilivyokuambia kwamba siko peke yangu. Niko na rafiki yangu ambaye ni mwanga mwenzangu. Pia mama yake yeye ni mtaalamu wa tiba za asili. Kwa hiyo aliweza kutupa dawa na akatufanyia kinga kwamba tujilinde huko tunapoenda.
Sisi tuseme kwamba tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu uweze kwenda salama katika safari yako, pia urudi salama pamoja na maiti ya dada.
Basi sawa ndugu zangu, mimi nashukuru. Japokuwa naenda kupambana huko kwenye iko kijiji ambapo sio rahisi kwa maisha yetu haya tunayoishi, ila dua zenu zinahitajika sana.
Lakini maiti imetugea matatizo sisi, tunakwambia mama imenikaba mai na mchumu mwenzangu mpaka imefika kipindi tumetoa sisi 300,000 kwa Osama. Maiti imefika humu ndani, lakini maiti mpaka sasa hivi ninavyokuambia inacheza chura ndani humu. Kuna wakati nashika tendegula vitanda unaona kama hii maiti inacheza chura. Lakini mimi naishi nayo kwa sababu nishaishi na maiti zenye roho ngumu kama zile. Sijajua ndugu yako ilikuwaje, mbona mgumu sana kufa mpaka sasa hivi afi vizuri. Na nitaenda kumtandika nyundo baadaye. Sasa sikia. Kuhusiana na kolomeo, kama sio kolomeo la huyo tomboy wa huko ninayemzungumzia. Sasa twende tukafuate hiyo. Yapo kisimani hapo. Kusema cha geza ulole, sawa?
Haina shida.
Wewe nisubiri hapa na mwaga shemeji yako. Yule ni mpenzi wangu. Ukija hapa usiropoke kunitambulisha puli. Sawa?
Nimekuelewa.
Niita Sherkan au Babdeo.
Sawa.
Seleman Khan.
Muda bwana, unaongea sana.
John Liver.
Ai, nina shida mimi, hebu nenda.
Wow, usinibembeleze niende, au sio bwana?
Ah, unavyotaka.
Kolomelo la tomboy ni ngumu sana kuipata. Hapa najaribu kufikiria tomboy gani nikamuue ili nipate kolomelo wake. Mjinga nini? Wewe tulia, vitu hivi havitaki urahisi urahisi hivi.
Ninavyoletaga maiti kazi nyepesi.
Ah, kipyuda. Kipyuda yake. Sasa huyu bwana mkubwa aliyekuja hapa nyumbani alikuwa lengo lake kuja kumfuata baba mzee Amrish Puri, lakini sasa nikamwambia mzee Amrish Puri anaumwa.
Bwana Kipanga, mimi niseme kwamba barua yako nimeipokea na tayari nimekwisha ijibu. Kwa hiyo muda wowote wewe mwenyewe tu utakapoona hii ni siku ambayo naenda kumchukua mke wangu, karibu karibu nyumbani. Na sio lazima ufanye sherehe kubwa, hata likipita jambo dogo tu la tafutahi pale, watu kadhaa na maimamu kadhaa, basi ni sawa tu bwana shemeji. Kwa hiyo nafasi ni kwako wewe mwenyewe.
Sawa, kwanza nashukuru shemeji yangu kwa kukubali jambo langu. Pia na mpango wa kuhama niondoke nielekee Ngara kwa sababu nilikuwa nafundisha shule za nasari hapa. Ba mdogo kanipigia simu kafungua shule kule, kwa hiyo uhamisho umeshakamilika. Sasa hivi nataka baada ya kuna mambo nayashughulikia hapa yakiisha, namfuata mke wangu tunaelekea Ngara.
Hilo halina shida, muhimu ni kuzingatia ibada tu. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka nikwambie shemeji, mimi naomba kama itatokea utamwacha dada yangu, basi umwache katika misingi na taratibu za dini.
Akasema basi hata wewe kazi unaweza ukaifanya. Nikamuuliza kazi gani? Oh, kukata mananasi eka 1.5. Nikamwambia mimi niko na mpenzi wangu, mbona kazi rahisi tu hiyo, nitakuja kukata mananasi. Akaniambia tuondoke sasa hivi. Kwa hiyo kaja kunichukua niende nikamsaidia kukata mananasi eka 1.5.
Sawa kipenzi, lakini mbona upo peko? Si ungeingia ndani kufuata hata viatu uvae.
Nishazoea peku peku mie. Unamjua Mrisho Mpoto? Akili yangu ile. Nikamwambia tembea peku peku utafanikiwa. Ndio maana anafanikiwa kila siku. Sasa akaenda Marekani kapanda ndege kwa peku. Na mimi ndio maana nasema sindabaki peku, naweza kaenda Marekani kwa kupanda ndege. Sawa?
Sawa, niletee nanasi.
Shida inaanzia hapo sasa. Mananasi natoa wapi na kati naenda kuchukua maiti? Sawa kipenzi. Ila tu wakati tunasubiria nanasi usikae kwa njaa sasa. Watakuwa uende pale kama unakwenda kule maeneo kwenye korido. Kule kuna kabeseni fulani hivi ambacho kanaunga Lakini hapa kuna kandoo kadogo dogo hivi kama kakidebe hivi cha nido. Kale utakuta kuna nyama mle za kuchoma nimeziweka vipande vitatu, vitatu vinne. Vinne, sawa? Utaunga mchuzi, nyanya ziko pale pale kwenye ile debe, sawa? Mbawala yule. Nyama poli, sawa eh? Nakuja.
Kwa sababu dalili imekusanya walmutallakatu, na wanawake wote waachwao, yatarabasna bi anfusihin, watajitunza wao wenyewe thalathata kurui. Tukipita kwa tafsiri ya Imamu na Muhammad bin Idrisa, Imamu fuqaha maarufu kama Imamu Shafi, wao wamelitumia kwa maana ya twahara tatu. Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Ahmad, Imamu Daud Kathi Mudhari, Imamu Sufyan Thauri, wao wamelitumia kwa maana ya hedhi. Sipo huko na gusagusa. Kwa hiyo imetokea umemwacha, unaacha, ameingia katika hedhi, ametoka, moja hiyo. Kaingia tena, katoka, mbili hiyo. Kaingia tena, katoka, tatu hiyo. Kama ridha eda, unamrudisha nyumbani.
Nikutoe shaka kwa sababu mi pia najifunza mambo ya dini, jinsi gani niishi naye vizuri. Kwa hiyo nitaishi naye vizuri na siwezi kumwacha shemeji yangu, kuwa na amani.
Ni kweli, lakini wenyewe wanasema kwa lugha za vijana kama ikitokea. Ndio maana nikakupa na hili somo, kwa sababu kuna watu wanaongopeana eda miezi mitatu, lakini hiyo ni edatul mukhassasa, ni eda maalumu na ina maelezo yake. Sipo huko nagusagusa. Basi nafikiri mimi nikuache, naelekea huku chini kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Selemani Msiga.
Sawa, mimi mwenyewe naenda kwa mzee Wize pale. Ngoja tuache.
Basi sawa, anaitwa Bwana Mwamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa bwana?
Mheshimiwa Diwani, kusema kweli napitia machungu makubwa sana kufariki kwa huyu mganga. Yaani najihisi kama nimepotelewa na ndugu yangu. Maana kila nikifikiria yeye ndo alikuwa ni msaada wa mimi kwenda kumpata mke wangu. Najiuliza nitafanyaje, naanzia wapi ili nipate kwenda kumkomboa mke wangu. Nashindwa kuelewa.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa zaidi ya wewe. Yule alikuwa kwa msaada mkubwa juu yangu mimi. Kwa hiyo mwenyewe nawaza nitampata wapi mtu mwingine. Na yule ndio alikuwa kutegemezi kubwa. Hadi udiwani niliopata kwa ajili ya yule. Kipindi cha uchaguzi wapiga kura walipumbazwa wote na wakakuta wananichagua mimi hadi mimi kupata udiwani. Na hii kazi yote alifanya mganga Kamevunda.
Oya, vipi? Jitu la mtumba alikuwa hapo shemeji yako?
Shemeji yangu nimemwacha huko ameelekea bondeni kwa sababu tulienda kule kufuata hilo pipa sehemu uliotuagiza. Lakini ukweli uliopo, pipa bado anasema liko kule msibani kwa sababu kuna ndugu, kuna familia ambao wamebakia kule wanalitumia kwa sasa. Baada ya kufikia mwafaka ndio tukapitia hapo msibani kwa marehemu Kamevunda. Yeye mwenzangu akaenda zake bondeni kufuatilia hilo pipa. Sasa mimi nimewahi kurudi na yeye muda sio mrefu hapa atarudi. Na hisi atakuja nalo hilo pipa.
Sasa mwambie hivi, nimegaili. Sitaki tena pipa. Nimegailisha kwa mpigie simu, arudi nyumbani hapa, muungane kuchambua chambua mboga, vitunguu nini, mfanye masuala misosi. Kwa hiyo nimekataa tena pipa. Sawa?
Mume wangu, wewe si ndio uliotuagiza pipa muda sio mrefu? Tumeenda tumerudi, unasema hulitaki, unamaanisha nini? Mbona unakuwa kigeugeu kama kinyonga mume wangu?
Anageuka kama kinyonga, nimwagie mafuta taa, rangi isibadilike. Mimi ndo nimesema pipa staki na mimi ndo nimesema nataka pipa. Si ndo mimi? Nyinyi natakiwa mnisikize mimi, ndo baba wa hapa nyumbani. Mimi ndo chama nazungusha tu pale, natamba.
Mume wangu. Jamani, hawa wanaume wengine hawa, hata kama vichwa vya familia na sisi wanawake tusikilizwe, sio hivyo anavyofanya. Sasa alituagiza pipa yeye mwenyewe, halafu sasa hivi anasema halitaki, anamaanisha nini? Kila Kikweli na masuala mengi ya kujiuliza kuhusu mwanaume. Ngoja tuone.
Mbona leo mudani bara kuna mijitu inataka kuniua, ina mapanga paka imenitengea, natafanyaje mwanao inaniua. We dunia, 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 we paka dunia, uwe dunia, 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 we paka dunia.
Eti tena mara kaichomeka, mara kaichomoa, mara kaichomeka, mara kaichomoa, tena simu yake imezima chaji kwa data. Haya kaichomeka, mara kaichomoa, tena kaichomeka, bwana kaichomoa, eti simu yake imezima chaji kwa data, basi tena ai.
Kaichomoa. Kaichomoa. Kaichomoa.
Simu yake kachomoa chaji. Awe MC Machete. Aha. Amsalimie meneja chenu mwambie hivi. Amuziki wa guru baba. Chumvinyingi kiwa na fighter. Fighter. Twende wanangu wa Mwaruse, Mwarusebe. Hapo.